Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano nyingine, na ninaanza series mpya kwa siku za Jumatano ambayo nafikiri nitaenda nayo kwa muda wa wiki 4. Lakini kabla sijaendelea, napenda nitoe tangazo. Niliongelea Jumapili kidogo na nitaendelea kuliongelea, na hii ni kwa ajili ya walioko hapa na wanaotutazama online. Sisi kama huduma na kama kanisa na mimi kama visionnaire, hakuna watumishi tunaofanya nao kazi au tunaowatuma tofauti na disciple tulionao, disciple wanne ambao tumeshawatambulisha hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na changamoto sana na taarifa zimeshaanza kutufikia. Kuna watu wanapelekana polisi sasa hivi, kuna kesi zinafunguliwa. Kuna watu ambao wanatumia jina langu na kuna watu wanatumia jina la kanisa, wanasema wametumwa, wamesema wamepakwa mafuta, wameagizwa na mimi, lakini pia ni watumishi wa kanisani. Sasa nataka uwe mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunao sasa hivi tumeshakuwa wengi sana. Sio wote tunaokuja sasa hivi tunakuja kwa ajili ya neno la Kristo. Kuna wengine wanakuja kwa nia zao wenyewe. Watakuzoea, watakupa prophecy, watademand vitu kutoka kwako, alafu mwisho wa siku utakapokuja kushtuka ukaja huku kwetu, itakuwa ni changamoto, kwa sababu hatuwatambui hao watu. Kwa hiyo kama unaamua kumwamini mtu, wewe mwenyewe ni umekutana naye kwenye viti, sisi kama kanisa hatutakuwa liable na huo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na disciple wanapotoka hapa kanisani, popote ambapo tunawatuma, kunakuwa kuna taarifa zao tayari, tunajua wanaenda wapi, na hao watu tunawasiliana nao sisi, wao tunawatuma. Hakuna mtu anayewasiliana na disciple, disciple aende nyumbani kwake, hakuna hicho kitu. Hakuna sehemu ambapo wanaenda alafu wana demand anything, hakuna hicho kitu. Ndio maana utagundua hata disciple wakikuhudumia, ukiwapa sadaka wana reject, wanakataa. Italetwa ofisini, sisi ndio tutawapa wao. Ni utaratibu ambao tumeuweka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe makini sana. Ukisikia mtu yeyote anasema ametumwa, ameagizwa, be aware. Ukiona tunaiongea mara nyingi, maana tumeshaona hivi vitu vimeshaanza kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna wengine wanaanza na watu wanakuwa kimya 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 kimya, alafu yakishaharibika wanakimbilia huku ofisini na inakuwa ni too late. Kwa be careful. Kama unatazama online pia fahamu hilo. Hatutumi mtu, sisi hatuendi kuombea mtu kwa kulipwa, hicho kitu hatunaga. Hata hapa hamna mtu aliyewahi kuombea akalipa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo popote ambapo unatutazama, nataka ulifahamu hilo. Amen. Na very soon tutaachia matangazo kwenye social media zetu zote. Lakini endapo tutaona hichi kitu kinazidi kuendelea, sasa hivi kila eneo kwenye hili kanisa tuna CCTV camera. Tuna CCTV camera ambazo zinaonekanika na CCTV camera ambazo ni free. Kwa hiyo tutakapoona hili jambo lazidi kuendelea, kwa sababu hao watu tumeshawajua, tutawaweka kwenye social media. Kwa hiyo be careful. Unakuja kwa ajili ya Mungu, lakini shetani waga anakuja kujihudhurisha pia. Amen. Geukie jirani yako, mwambie be careful. Amen. Turudi darasani sasa. Leo tutajifunza, tunaanza na msingi wa siri nzuri sana. Na endapo ukanielewa na ukapata ufahamu kwa hichi ambacho ninakufundisha, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzidefeat, kuzishinda nguvu za giza. Title ya somo, andika usiku, alafu weka slash, weka mkato, alafu andika Malango ya ndoto, malango ya ndoto yanavyotumika na adui. Leo nitafundisha sana, na kwenye series yote nitafundisha sana namna ambavyo adui anamvamia mtu hasa usiku, lakini specific kwenye eneo la ndoto. Inakuwaje wanapata nafasi? Inakuwaje wanaweza kufanya hivyo? Na kwa nini wanatumia sana usiku? Katika experience yangu ya huduma ya deliverance, karibu 80% ya watu wanaosumbuliwa na nguvu za giza, sosi yao au chanzo chao, na kama sio chanzo basi mlango waliotumia huwa wanatumia mlango wa ndoto kuwavamia. Kwa bado mlango wa ndoto umekuwa ni mlango ambao unatumika sana na adui kuhakikisha mtu anakamatika. Nikisema hapa tuombe, nguvu ya Mungu ikashuka, labda kaanguka watu 9 au 10, watu 7 wote ukiwauliza, nguvu za giza ukiziuliza, mliingiaje? Mlango gani mliotumia kuingia? Utasikia tuliingia kwa njia ya ndoto. Kwa nini nguvu za giza zinavamia sana usiku, lakini sio tu usiku, zinavamia hasa mtu anapokuwa amelala na kwa njia ya ndoto? Kitabu cha Isaya mlango wa 15, nisomee mstari wa kwanza.
Isaya mlango wa 15 mstari wa kwanza. Ufunuo juu ya Moabu. Maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa.
Rudia tena.
Ufunuo juu ya Moabu. Maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunasoma kitabu cha Isaya. Isaya alikuwa ni nabii, na kwenye ofisi ya kinabii wana operate sana, wanafanya kazi sana kwa mafunuo. Sasa Isaya akaona ufunuo juu ya Moabu, na katika huo ufunuo alioona juu ya Moabu akaona miji miwili. Anasema, maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maanake Isaya anasema ndani ya usiku mmoja nilipokuwa katika ulimwengu wa roho nilifanikiwa kuona mji wa Ari umevamiwa na umeharibiwa kabisa. Lakini nikiangalia huu mji umeharibiwa wakati gani, ninaona ilikuwa ni usiku, na haikuhitajika kuwa na miusiku miwili. Sasa sijui miusiku ni Kiswahili. Nikisema kuwa na siku mbili itakuwa nimekosea zaidi. Kuwa na miusiku miwili. Anasema nilipoangalia kwenye yale maono ambayo nimeona habari ya Moabu, especially kwenye huu mji wa Ari, Nikaona ilikuwa ni usiku mmoja tu. Na swali la kujiuliza, kwa nini asiseme siku specific, kasema usiku? Anasema kwenye majira hayo ya usiku niliona huo mji ukiharibiwa na kuteketea kabisa. Lakini haukuishia tu mji mmoja huo Ari, anasema maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Kwa hiyo Isaya anazungumza kwa habari ya miji miwili. Mji mmoja unaitwa Ari na mji mmoja unaitwa Kiri. Anasema kuna jambo la ajabu sana nimeliona. Ndani ya usiku mmoja hii miji imeharibiwa kabisa. Swali la kujiuliza, kwa nini hawa waharibu waliamua kufanya uharibifu kwenye majira ya usiku? Kwa nini waliamua kuchukua na kufanya kazi kwenye wakati huo? Manake kuna siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho unapofahamu nini kinatokea usiku. Na mpaka tunamaliza hii series utaelewa vitu vingi sana kuhusiana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayetaka kuwa na uwezo mkubwa wa kiroho pande zote, upande wa Mungu, upande wa adui, usiku ni wakati wake wa kazi. Wewe unataka kumuona Mungu akikutumia, unalala saa 2, unaamka saa 2 asubuhi. Yaani ukilala saa 2, tena hata kulala kwako unaambia Bwana nimechoka, lakini wajua nia yangu ni kuomba. Unapitiwa na usingizi. Saa 2 unashtuka, unasema he, sikusema amen, amen Bwana. Sasa Isaya ana reveal something kwamba hawa waharibifu ili wafanikiwe kuiharibu ile miji kabisa, kuna majira, kuna nyakati ambazo wanatakiwa kwenda kufanya huo uharibifu. Na anasema alipoangalia akagundua katika huo usiku tu mmoja wakafanikiwa kuiharibu Ari. Ndio maana kuna future za watu na career za watu zinaharibiwa ndani ya usiku mmoja. Nitakufundisha, usifikiri mtu anapopata shida au attack ni kwamba kalogwa usiku mingi. Sijui tuhitaje usiku. Ni usiku. Usiku mara nyingi. Kiswahili ukisema night inaeleweka. Mtu anapologwa halogwi mara nyingi usiku. Halogwi Jumatatu, halogwi Jumanne, halogwi Jumatano. Analogwa usiku mmoja, ila matokeo ya huo mlogo mmoja, matokeo ya huo mlogo, anaweza akahangaika miezi, anaweza akahangaika miaka, lakini ni kwa sababu aliwahiwa kwenye majira hayo. Ukimsoma Isaya unaanza kuwa awake, unaanza kuona kwamba okay, kumbe kipindi ninapoenda kulala kuna watu wanaamka. Na nisikilize, wanaoitawala asubuhi ni wale walioiweza asubuhi ikiwa usiku.
Mtu yoyote ili uifanikiwe kesho yako lazima udili nayo usiku, kwa sababu wakati wa usiku ndo wakati wa kutengenezewa mabaya yako yatakayokupata. Kwa hiyo wakati wa usiku pia ni wakati wa wewe kujitengenezea mazuri yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya tusogee kidogo. Kitabu cha Ayubu. Nataka kuonyesha kinachotokea usiku. Kitabu cha Ayubu mlango wa 36 mstari wa 20. Kitabu cha
Ayubu 36 mstari wa 20. Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Rudia tena.
Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Sasa huyu Ayubu anazungumza, anasema usiutamani usiku. Na ukisoma vizuri unaweza ukaona sentensi hii inaonekanika kama ni warning. Anasema usiutamani usiku, alafu ana reveal kwa nini usiutamani usiku. Anasemaje hapo?
Wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Anasema ingawa unatamani usiku, kwa sababu kikawaida tukitoka tumechoka, si ndio? Unatamani kama umetoka kwenye ibada, umerudi nyumbani, umejimwagia maji, kwa wanaojimwagiaga maji. Mimi sitaki kumnyanyapaa mtu, kwa sababu kuna wengine wanafanya, wengine hawafanyi. Kwa hiyo unajiweka mahali unapostahili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unakitamani ni kufanyaje? Kupumzika. Sasa Ayubu anasema usiutamani sana huo usiku. Ninatamani uone kinachotokea usiku, kwa sababu usiku ndio wakati ambapo watu huwa wanakatwa. Ngoja nikusomee taratibu utaelewa. Ni sentensi nzito sana anasema. Anasema wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Anasema hao watu sio tu huwa wanakatwa, ila huwa wanakatwa mahali. Manake hawa watu kuna kitu chao ambacho ni haki yao, ni kitu ambacho wana deserve, ni mahali ambapo Mungu kawaandalia kuwepo. Anasema kuna jambo moja sana linalosikitika Ayubu. Anasema kuna wakati nikiangalia naona watu wanatamani sana usiku, lakini nikiangalia kwenye huo usiku ninaona namna ambao watu wanakatwa mahali pao. Manake kwa lugha rahisi anasema katika majira hayo ndio kipindi ambacho watu huwa wananyang'anywa haki zao. Usiku ndo watu wanapoteza kazi, usiku ndo watu wanapoteza mahusiano, usiku ndo ndoa zinavunjika. Siongelei physically, na nazungumzia spiritually. Anasema wakati wewe umechoka unatamani kwenda kulala, kama ningeweza kukuambia, ningetamani nikuambie usiku usilale, shughulika, kwa sababu ni kipindi ambacho ni cha hatari sana. Kuna watu ambao wamekaa kwenye maeneo yao siku nyingi, lakini kwa huo usiku mmoja, kama ilivyokuwa Ari, mji wao waga unaharibika. Ayubu anasema waga nashangaa sana, wakati huyu mtu anatamani, lakini kuna watu wanapoteza. Manake kumbe katika hayo majira ya usiku ni kipindi ambacho watu wengi sana, ndio kipindi ambapo uharibifu kwenye maisha yao huwa unatokea. Nakumbuka mwaka jana, sio ilikuwa ni mwezi wa 8, alikuja mama mmoja, mtoto wake Amechelewa kutembea. Mtoto ana miaka 2 karibu na miezi 2, lakini yule mtoto hatembei. Na kama mzazi hakuna kitu kinauma na kinasumbua kama hicho. Unapoona stage ya mtoto inatakiwa kutokea, labda ni wakati wa kutambaa, mtoto atambae. Kwa hiyo imefika kipindi majira ambayo mtoto anatakiwa at least aweze kutembea, lakini hata kutambaa, lakini mtoto kimweka hapo, umemweka hapo alipo. Kwa hiyo ikamsumbua kwa muda mrefu. Akija na maombi na mtoto, anakuja na maombi na mtoto na dada wa kazi. Tunaweka mikono juu ya mtoto wakati wa maombezi, nothing is happening. Akatafuta appointment, tukakaa ofisini. Alivyomleta mtoto, nikamwombea, nikamwekea mikono, nikakemea kila nguvu ya giza. Maana ndani yangu kuna namna waga nikijisikia najua hii sio mpango wa Mungu, wala hii sio issue ya kiudhaifu. Nikajua kabisa hii ni issue ya nguvu za giza. Nikakemea zile nguvu za giza, lakini nothing happened. Nikiwa nimeomba, nimechoka, nimekaa kwenye kiti, mtoto alimweka kwenye meza. Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akaniambia aliyehusika na huyo mtoto ni anayemsubiri mama hapo nje. Nikamuuliza, mama, umekuja na nani? Akaniambia nimekuja na dada wa kazi. Nimekamwambia umekaa naye muda gani? Akaniambia nimekuwa naye karibu miaka 6. Akaniambia mtumishi, kwa nini unauliza hivi? Nikamwambia nahitaji kumuona. Akaniambia mtumishi, kama kuna jambo ambalo linaweza kunipa shida na sitamani hata uniambie huyu dada anahusika. Kwa sababu katika watu ambao nimewaona msaada kwenye maisha yangu ni huyu dada. Nikamwambia sikwambii. Kamuite dada, kaa nje. Chukua mtoto kaa nje, subiri nje, niletee dada ndani. Nikamuita dada akakaa. Nikamwambia hebu niambie huyu mtoto ana tatizo gani? Akaniambia yani baba mtumishi. Nikasema kumbe sio kila anayekuita baba ni mwana. Akasema baba, yani kinatutesa. Ninajitahidi, mama kanunua vile vidude vya kutembelea, ninajitahidi kumtembelesha, lakini hakuna kinacho. I'm telling you, ukimwangalia yule dada wakati anazungumza, unaweza ukadauti sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Nikamuuliza haujui chochote kuhusiana na huyu mtoto? Akaniambia sijui. Nikamwambia haujahusika kwa namna yote? Akaniambia mtumishi, sijawahi hata kumwangusha. Akawa ananipeleka kwenye physical issue. Sijawahi kumwangusha huyu mtoto, wala sijawahi kumkanyaga, sijawahi kufanya chochote kwa huyu mtoto. Nikamwambia funga macho. Kibinadamu physically nilikuwa siwezi kumwambia kwamba wewe umefanya hivi kwa mtoto. Nikamwambia funga macho. Akasema sasa huku mwilini unanishinda, ngoja tupigane na huku kwingine. Nimeomba karibu dakika 7, hatingishiki wala kope haichezi. Nimemwambia fumba macho, mimi nimefumbua na muangalie hivi. Ninatuma fire, natuma moto wa kila aina, napiga na nyundo na mishale. Amefumba macho namna hiyo. Niko kwenye kukata tamaa na karibia kuacha, kwa sababu ndani yangu nimeambiwa ni huyu. Lakini nini ambacho amekifanya? Lakini kama amehusika, ni mtu gani mwenye nguvu za giza ambaye ninaomba kwenye uwepo huu wa Mungu? Unajua unaomba uwepo wa Mungu uko juu yako, lakini kwa mwenzako huoni. Unahisi kama wewe ndio unataka kufanyiwa deliverance. Then Roho Mtakatifu akaniambia shika mguu wake wa kulia. Kwa nikahama kwenye kiti ambacho nimekaa akiwa kafungwa macho, nikashika ule mguu wa kulia. Nilivyoshika mguu wa kulia, akaruka akafumuka. Kufumuka, nyoka akaanza kutembea. Namuuliza wewe nani? Ananiambia mimi ni bibi. Naambia ni nini? Anasema huyu tulimtuma afanye kazi, na kila sehemu anayoenda ni lazima mtoto wa kwanza wa hiyo nyumba atupe. Lakini kuna vitu alitakiwa kufanya kwa huyu mtoto, kafanya kidogo afa akaanza kumpenda huyu mtoto.
Kwa hajamaliza. Kwa tulichokifanya tumekamata tu viungo vyake, lakini bado hatujafanikiwa kupata uhai wake. Nikamwambia amefanya nini? Akaniambia kashaenda nyumba tatu. Na kila nyumba tatu tumepata msiba mmoja wa mtoto wa kwanza. Nikasema kama mama hatakuja wakati huu, mama ataniambia mimi ni muongo. Nakumbuka tulikuwa na kaka mmoja kipindi hicho anaitwa God. Nikamwambia wewe mwambie mama aje. Nikaingia nikamwambia hebu niambie mmefanyaje fanyaje? Wakaongea wakaongea wakaelezea. Kitu alichokisema akasema usiku tulimtuma akaenda chumbani kwa yule mama siku ya pili ya yule mtoto kuzaliwa, akachukua uzi. Nikamwambia mliingiaje chumbani bila mama na baba kuona? Akasema mtumishi acha ujinga, hatukuingia mwilini. Akasema tuliingia rohoni, katika ulimwengu wa roho, tukaenda na uzi mweusi tukafunga kwenye miguu. Alitakiwa afunge kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye kichwa. Yeye kwa sababu anampenda huyu mtoto akafunga tu kwenye miguu, hakumaliza mpaka kwenye kichwa. Kwa hiyo tunafanikiwa kumiliki miguu ya mtoto. Ndio maana huyo mtoto hatembei. Kama angefunga mpaka kwenye kichwa, tungeweza kummiliki huyu mtoto kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye kichwa. Maanake tungekuwa tuna possession ya uhai wa huyu mtoto. Nikamwambia mama, unasemaje kuhusiana na dada? Akasema mtumishi, sielewi, nimechanganyikiwa. Nikamwambia tulia. Tukafurumusha au manyoka, tukafurumusha yakagoma kabisa. Tukamrudishia ufahamu. Nikamwambia mnieleze, una maagano gani ya kishirikina na bibi yako? Akatueleza, akatueleza. Nikamwambia so uko tayari kutoa? Akasema siko tayari. Nikiondoa, nikitoa kwenye haya maagano ninakufa. Kwa siko tayari. Nikamwambia so una mpango gani? Maana na sisi hatuwezi kukuruhusu. Akasema mimi siweko tayari, kwa hiyo nitakachoweza kufanya ni kuondoka kwa nani? Kwa huyu mama. Nikamwambia mama, unachagua moja, unachagua moja. Either umuombee ufunge mpaka akubali awe anakaa nyumbani kwako, mpaka akubali ndo atafunguliwa. Lakini njia rahisi akatiwe tiketi arudi. Mama akasema njia ya pili ni rahisi. Akaondoka. Lakini nilikuwa nimeshajua source kwamba huyu mtoto kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa roho usiku. Kumbuka Isaya anachokisema. Anasema usiku mmoja tu. Haikuhitaji miusiku. Haikuhitaji miusiku mitatu. Lakini yule mtoto amepata shida kwa mfululizo. Nikamwambia inabidi tuwe na siku 7. Kila siku mama anamleta mtoto. Ninasimama katika ulimwengu wa roho nasema nafungua hizo uzi. Kokote ambapo zimefungwa na kokote ambapo zinapelekwa. Tukaenda tukaenda tukamaliza siku 7, mtoto hatembei wala mtoto miguu haikazi. Nikamaliza siku 7, nikamwambia mama sasa hakikisha naamini tumepokea kwa imani. Kimacho ya kawaida hakuna kilichotokea. Na unajua mimi nikifanyaga sehemu yangu ninayotakiwa kufanya nakuwa nimeishia hapo. Sehemu nyingine ni ya nani? Nikamwambia mama umepokea kwa imani. Akaniambia mbona hatembei? Nikamwambia atatembea. Akaniambia kuna wakati mwingine naendaga kwenye mahubiri, naona watu wanainuka kwenye wheelchair, mbona mwanangu hainuki? Nikamwambia hayo ni mahubiri, hapa ni ofisini. Hata mimi kuna wakati naonaga instant healing, lakini sizichaguagi. Waga zinafanyaje? Zinatokea. Anayefanya ni nani? Nikamwambia ondoka uamini. Akaondoka kidogo kidogo, mtoto akaanza kurecover. Kidogo kidogo mtoto akaanza kurecover. Kama kuna mtoto mmoja kwenye huu huduma ambayo kila baada ya miezi 3 lazima nimwatende ni huyo mtoto. Sasa hivi anasoma kindergarten, anatembea vizuri, anaenda kwa hatua. Lakini nikamwambia mama, ninajua ulimwengu wa roho, ninajua kwa habari ya adui, huyu mtoto atakuwa anafuatilia. Kwa hiyo kila baada ya miezi 3 lazima aje check up. Kwa hiyo mimi huwaga namsahau, lakini nikija kumuona nakuja kugundua ni mwezi wa 3 umefika, pap. Mama hasahau. Lakini kitu ambacho nataka kufundisha, it was only one night.
By that time yule dada anafanya hilo jambo, mama alikuwa amelala, baba alikuwa amefanyaje? Mtoto alikuwa amefanyaje? Isaya anasema ndio kipindi hicho hicho ambacho mji uliteketea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee kidogo. Kitabu cha Ayubu. Nataka nikufundishe kabla ya attack yoyote haijafanyika usiku, mchana huwa kunatokea kitu gani? Hii itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna indication ambazo waga zinatokea kabla ya uvamizi. Na endapo ukaanza kuziona hizo sign kabla ya usiku, una uwezekano wa kuweza kutengua huo usiku na kutengua hivyo vitu kabla havijaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 27 mstari wa 20.
Ayubu 27 mstari wa 20. Vitisho vyampata kama maji mengi, dhoruba humuiba usiku.
Rudia tena.
Vitisho vyampata kama maji mengi, dhoruba humuiba usiku.
Anasema vitisho humpata kama maji mengi. Angalia hiyo sentensi ilivyotengenezwa vizuri. Anasema hivi, vitisho humpata, lakini haongei nyakati na majira ambavyo hivyo vitisho humpata. Lakini anasema dhoruba humuiba usiku. Ukitafakari vizuri utaelewa vitisho humtokea wakati gani, si ndio? Kwa sababu usiku, anasema usiku ndo dhoruba, alafu hiyo dhoruba humuiba. Maanake huyu mtu huwa anachukuliwa bila ridhaa yake, vitu vyako huwa vinatolewa bila ridhaa yake usiku. Lakini kabla ya usiku, kabla ya dhoruba kumuiba, kabla havijatolewa vitu vyake, kabla chochote hakijafanyika, kuna kitu huwa kinatokea wakati wa mchana. Na anasema wakati wa mchana kinachotokea ni vitisho. Manake nini? Manake kabla hawajatenda, wewe nikwambie, chochote kabla hakijafanyika usiku, usiku huwa kinatimia, lakini pia maandalizi yake huwa yamefanyika kabla. Sikiza, mchawi waga sio kwamba waga anapita kwenye nyumba yako alafu anasema ngoja nikajaribu nyumba hii. Huwa anajua usiku huu nitapita kwenye nyumba hii. Sema wewe, lile libaba lile wewe liache, linapita linipi hata lift. Halifungui hata vioo. Mimi natembea juani jasho linanitoka, hasimami wala hasimami. Ngoja usiku wa leo nitaenda kumshughulikia. Kwa usiku waga anaenda kutimiza kitu ambacho kimejadiliwa, kimetafakariwa mchana. Sasa nasema mara nyingi huyu mtu kabla hakijatokea chochote ambacho kinatakiwa kutokea, kitu cha kwanza ambacho huwa kinafanyika kwenye spirit ya huyu mtu huwa kunakuwa kuna kama hofu ambayo watu wameita fear of unknown. Unakuwa na hofu na haujui unaogopa kitu gani. Unakuwa na wasiwasi na hujui una wasiwasi na kitu gani. Unakuwa unahisi kuna jambo linatokea lakini haujui hilo ni jambo gani. Hata ujitafakari hauoni kama kuna shida sehemu, lakini ukikaa ukitulia ndani yako unaona uncomfortable. Ukikaa unahisi kama utapokea habari ya msiba. Kuna namna tu hata kama hujagombana na mtu, lakini ndani yako kuna uncomfortability. Ayubu anasema ukiona mchana unaanza kujisikia hivyo, jua usiku kuna dhoruba. Wajanja wanaofahamu ulimwengu wa roho na spiritual matured, wakishaona hali ya namna hiyo, wakati huo wa mchana wanaanza kujiandaa kwa ajili ya nini? Na wakijiandaa kwa ajili ya usiku, Hakuna kitu ambacho kitaweza kutokea kwa sababu wamefanya hayo maandalizi. Sasa kuna mtu mwingine anaanza kujisikia hiyo hali. Akianza kujisikia hiyo hali, anaanza kujicomfort. Yaani kuna namna sijisikia amani. Dorcas yuko wapi? Mary mko wapi? Niko alone hapa. Anaanza kutafuta namna ya vitu ambavyo vitamkeep busy ili aondoke kwenye hiyo situation. Lakini laiti angejua kabla lile tukio lijatokea, lazima Roho Mtakatifu majira ya mchana, majira ya jioni, majira ya asubuhi, huwa analeta indicator. Huwa anakualert, huwa anaanza kukupa namna ya wewe kushtuka kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Na wakati huo hiyo namna ikitokea, maana yake ni request ya wewe kusimama na kuomba. Nakumbuka kuna mwaka nilikuwa na seminar Kihesa, KKT Kihesa, Iringa. Nilikuwa na seminar ya deliverance ya siku 7. Miaka mingi, nafikiri sio nilikuwa nimemaliza form 6 au nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tukiwa tunajiandaa kwenda, nilikuwa na kaka mmoja mtumishi wa Mungu anakujaga mara nyingi, anakaga mbele pa, ana nywele nyingi nyingi, anaitwa Gilbert. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa kwenda, tukaanza kumsihi Mungu kwa habari ya nini unaenda kufanya. Mungu akazungumza na mimi akanieleza kwa habari ya vitu vikubwa ambavyo anaenda kufanya kwenye ile seminar. Na kitu kimoja aliniambia utaenda ku experience watu wakifunguliwa kwa namna ambavyo hujawahi ku experience kabla. Kwa hiyo nikawa lati tuliokuwa nao, tukaomba, tukaanza seminar. Tukaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, imefika siku ya nne. Kila siku watu walikuwa wanaongezeka, wakafunga na matenti. Ilipofika siku ya nne, tumekunywa tu chai, ndani yangu nikaanza kupata shida. Ndani yangu napata shida, alafu sielewi kwa nini napata shida. Najitahidi kucheka usoni, lakini moyo wangu unapata shida. Ninajitahidi kuwa pamoja na wenzangu kwenye mazungumzo wakiwa wanacheka, lakini bado napata shida. Ghafla nikaanza kuhisi kama ninaenda kupokea taarifa mbaya. Then nikaondoka kwenye ile tulipokuwepo, nikaenda chumbani. Tulikuwa tumepewa kuna hostel pale. Nikaomba, nikaomba, na unaomba haujui ni nini kinatokea. Kwa nikanena kwa lugha sana. Nikaomba, nikaomba mpaka ile ya hali ikatoweka. Ilipotoweka nikawa join wenzangu. Nikawa join wenzangu, tukakaa, kaja mchana, tukala lunch, nikaenda kwenye seminar. Nikaenda kwenye seminar, nikafundisha. Alafu kesho yake ilikuwa ni siku ya maombezi. Kwa nikawaambia kitu ambacho Mungu amesema na mimi kwa habari atakachokifanya siku ya kesho. Kwa nikawaambia watu wajiandae. Na kwa sababu tulikuwa tunajua Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa, kwa tulipomaliza tu chakula cha usiku saa 2 nafikiri kwenye saa 3, nikaongea na mwenzangu nyuma lile kanisa KKT Iringa Kihesa kuna mlima kwa wanaofahamu. Kwa tukaenda tukapanda kwenye ule mlima kwenye yale mawe, tukaomba karibu 3 hours kumsihi Mungu kile tunachokiona ndani yetu kikathibitike. Tumeshuka kwenye saa 6 usiku, kaingia kwenye room yake na mimi nikaingia kwenye room yangu. Nikafunga mlango. Nakumbuka chumba ambacho nilikuwa nimekaa kilikuwa ni self contained. Kwa hiyo mlango wa kuingia uani ulikuwa unaangaliana kabisa na kitanda. Kwa hiyo sikufunga ule mlango. Kwa hiyo nikaenda nikalala kitandani. Nimelala kitandani. Ghafla the same feelings ambao nilisikia asubuhi nikaona imerudi. Ilivyokuwa imerudi nikasema, hichi ni nini tena? Au natakiwa kuomba? Kwa hiyo nikakaa kitandani. Nilivyokaa kitandani nikaangalia ule mlango uliokuwa umefunguka kwenye choo, nikaona mfuniko wa kile choo unainuka. Sioni maono. Na usiniambie ulikuwa umelala kwa sababu haukuwepo. Kwa hiyo nikaona ule mfuniko umefunguka. Alafu ulipofunguka nikaona kitu kina manyoya. Ni kama paka.
Ananyanyuka, anatoka, lakini anapotoka haishi, anazidi kuwa juu mpaka akatoka akawa mkubwa kama mtu, lakini kajaa manyoya kila sehemu. Alafu ananiangalia na mimi nafanyaje? Namwangalia. Akapiga hatua ya kwanza. Najua umewaza ungekuwa ungefanyaje. Ile hali ambayo nilikuwa naisikia asubuhi ghafla ikakatika, ile hofu. Alafu ghafla nikajaa na ujasiri usiokuwa kawaida ndani yangu. Akasema, ehe, ngoja nikuone leo utafanya nini. Akapiga hatua ya pili, alafu akasema, ole wako ufanye utakachokifanya kesho, tumepata habari zako. Alafu akataka kupiga hatua ya tatu akashindwa, akarudisha ya kwanza, akarudisha ya pili, akaingia kwenye choo, alafu choo kikajifunika. Nikafanya hivi. Ndio maana nimekutajia mtumishi kwa sababu utaweza kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nilivyoangalia vile nikasema, yani shughuli ndio imefika kiwango hichi. Sasa ngoja nikwambie, yule mtu kuja kwa namna ile haikuwa anakuja kunitisha. Hawezi kupoteza muda wake kwa ajili ya kunitisha. Manake kwa majira yale alikuwa anakuja kufanya kitu kwenye ule mji. Na ule mji ulikuwa ni mimi. Kumbuka Isaya alichokisema. Manake kuna namna, kuna possibility kubwa. Kuna kitu angeweza kufanya usiku ule, asubuhi au siku ya kesho yake nisingeweza kufanya chochote. Nilipoamka nikakaa nikasema, should I pray? Nikasema no, why should I pray? Mbona ameshindwa? Karudi nalala. Na mimi nikarudi kwenye shimo na mimi narudi kitandani. Kwa nikalala. Ila fanya kwa kiwango cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, fanya kwa kiwango cha. Nikalala, asubuhi nikaamka. Nikamshirikisha mtumishi. Nikamwambia nimeona hichi na hichi hichi kimetokea. Na uzuri alikuwa na imani, akasema basi kimeeleweka. Akasema ndani ya huu mji kimefanyaje? Kimeeleweka. Leo atakachokifanya Mungu kitaenda kuweka rekodi. Sasa hakuna wakati mzuri kama mtumishi unapanda madhabahuni na unajua kabisa nini ambacho Mungu anaenda kukifanya. Unatembea unahisi kama unachelewa kufika madhabahuni. Nakwambia siku hiyo nimepanda, tumeanza kuomba, robo tatu ya kanisa imeenda chini na nguvu za giza. Wahudumu wote waliokuwa wanahudumu hakuna anayeweza kusimama. Mungu hakuishia hapo. Kuna shule ya primary jirani, jioni hiyo walikuwa wamekuja tuition, wakashangaa watu wako madarasani wanaanguka, mi Maimuna, mi Makata. Wakauliza kuna nini kinatokea, wakasikia sauti, wakakodi hais, wakabeba wanafunzi kutoka mashuleni wanaleta kanisani. Lakini hilo zoezi kwa usiku mmoja tu lingeweza kuharibika. Geukie jirani yako, mwambie wewe usiku wako vipi? Unaochi tamthilia, alafu unaamka asubuhi unasema Mungu mbona umeniacha? Nataka nikuonyeshe namna ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi. Tukamwona Mungu, tumemaliza ile service, tumefunga ibada, watu wameokoka. Ilikuwa ni furaha ya watendakazi, ni furaha kwa wachungaji, ni furaha mpaka kwa sisi watumishi, kwa kitu ambacho Mungu amefanya. Ninakumbuka miaka ile nilimuona kwa mara ya kwanza mkuu wa jimbo ameshuka kutoka kwenye meza aliyokuwa amekaa, meza aliyoandaliwa, ameshuka kwa furaha na upako sijui ulitoka wapi yake, anafukuza pepo isivyokuwa kawaida. Baadaye anasema mtumishi anasema, mtumishi, kumbe naona mafuta. Akamwambia hata mimi sielewi kilichotokea. Lakini atmosphere yote ingeweza kuharibika kwa sababu ya usiku mmoja.
Kumbuka bado sijaanza somo. Somo ni malango ya ndoto. Simama hapo ulipo. Na kwa sababu tunajifunza, natamani Mungu anipe neema siku wakati wa maombezi, natamani tujifunze kwa practical zaidi. Nitaomba, alafu nitamwomba Roho Mtakatifu anikamatie hata mapepo 6 7, alafu yatuelezee aliingiaje ndani ya huyo mtu. Sema amina. Usiogope, utakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze. Utafunguka macho yako na utaanza kujua namna ya kudili na ulimwengu wa roho. Ukituona tunaondoka nyumbani usiku saa 4 saa 5, tunakuja hapa tunaomba mpaka saa 9 saa 10, alafu tunarudi nyumbani na tunakaa mbali. Jua tunajua nguvu ya kufanya hivyo vitu kwenye majira ya usiku. Ukiona watu wamekuja hapa kwenye madhabahu wanamlilia Mungu usiku, sio kwa sababu asubuhi hawajui, sio kwamba asubuhi wamebanwa sana, ni kwa sababu wanajua kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho majira ya usiku. Funika macho yako. Baba, ninasema asante. Asante kwa ajili ya hii sehemu ya kwanza ambayo umeiachilia. Asante kwa ajili ya neno lako la ufunuo. Asante kwa ajili ya maarifa ambao umeruhusu mtoto wako ayasikie. Ni kwa sababu una makusudi naye. Ni kwa sababu una jambo kwa ajili yake. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho umekikusudia kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajua Bwana, tunapoenda kumaliza hii series, kuna watu ambao usiku wao wengine walishaharibiwa, usiku wao walishatekwa, usiku wao walishakatwa. Kwenye usiku wao ndio siku ambao walipoteza kazi. Lakini kwa sababu neno lako linapokuja, linakuja na restoration. Tutakapoenda kumaliza Bwana, ukadhihirike na ukaonekanike. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyepata nafasi ya kuanza kusikiliza haya mafundisho. Mpe neema Bwana, asiishie katikati, ili kile atakachokwenda kupokea kikawe halisi kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.